Ninyi wenyewe mmesikia wagombea fulani fulani wa vyama fulani wanazungumza, watu wakae barabarani, watu wakafanye fujo, watu wakafanye nini. Kweli watu mkishamaliza kuchagua mnataka muanze mkapigane kwenye mabarabara? Hiyo ndiyo maana ya uchaguzi? Mimi ningependa niongoze nchi kwa amani. Hakuna sababu ya mimi kuwa rais kwenye nchi ambayo haina amani, kwa sababu kama hakuna amani, hakuna chochote nitakachokifanya. Barabara sitajenga, nyumba sitajenga, nyumba na viwanda. Ninataka Tanzania iwe na viwanda vingi, nitajenga viwanda mahali ambapo hakuna amani. Nataka tutengeneze barabara nyingi za lami, utatengeneza barabara ambapo hakuna amani. Nataka nilete madawa kwa ajili ya hospitali zetu, yale madawa yatakwenda kununua mabomu. Hicho ndicho Wanakaratu mnataka. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliongoza nchi kwa miaka 20 na kitu, ilikaa kwa amani. Hata uhuru tuliupata kwa amani. Akaja Mzee Mwinyi, miaka yake 10 aliongoza kwa amani, usalama na upendo. Tanzania ina makabila 121, tuliishi kama ndugu. Amekuja marehemu Mzee Mkapa, miaka yake 10 ameiongoza nchi kwa amani. Amekuja Mzee Kikwete, ameongoza kwa miaka yake 10 kwa amani. Na mimi miaka yangu 5 iliyopita nilikuwa kwa amani. Mnataka mnipe nchi kwa miaka 5 mingine isiyo na amani? Na ndiyo maana ninawaomba sana, muwaogope sana watu wanaochochea kutokuwa na amani. Pakikosa hapa amani, hata watalii hawatakuja. Pakikosa amani, hata wanyama wanaowaleta kwa ajili ya watalii watakuja kuwa wanasomba tu. Pakikosa amani, watu hawaendi kuchimba dhahabu wala hawachimbi tanzanite. Pakikosa amani, hata ndege hatununui. Pakikosa amani, hata barabara hatujengi. Pakikosa amani, hata msikitini hawaendi. Pakikosa amani, hata makanisani hawataenda. Ninawaomba ndugu zangu Wanakaratu na Watanzania wote, tuitunze amani yetu. Mna mifano mingi ya nchi ambazo zilikosa amani, watu wanateseka. Ninamshukuru baba hapo, viongozi wa dini wamesema kuipoteza amani ni siku moja, kuirudisha ni miaka mamia. Msione nchi zilizokuwa za amani leo zinapigana kwamba walipenda kupigana. Mnaweza mkachonganishwa hapa mkajiona maadui kabisa. Msikubali ndugu zangu wa Karatu, msikubali ndugu zangu wa Tanzania. Tuitunze amani yetu. Nchi yetu inaonewa wivu sana, kwa sababu nchi hii inapaa kwa kasi kubwa kwa maendeleo, na nchi hii ina kila kitu, kila kitu kiko hapa. Mimi kiongozi wenu na viongozi mtakaonichagua, tunataka tuijenge nchi hii iwe mfano. Ninyi ni mashahidi. Unajenga treni ya umeme kwa hela za ndani. Leo nilikuwa pale Arusha, tumezindua safari za kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, zilisimama miaka 30 iliyopita. Wako vijana wengi wa miaka 30 chini hawajaona treni. Leo tuivuruge amani, treni isiwe inakuja na kusafirisha bidhaa zetu. Tusiletewe simenti kwa bei ya chini, tusilete bidhaa zetu na matunda yetu na mahindi yetu kuyapeleka Dar es Salaam, tusibebe vitunguu vyetu tani nzima shilingi 42, 45 elfu, kitu kama hicho. Ninawaomba tuitunze amani. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Wapo watu wanajua hawawezi wakashinda.